أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tutaenda kukamilisha maudhui ya khutba ya Ijumaa iliyopita ambayo kwamba ilikuwa inazungumzia alamatul bariza lilmuttaqin, alama au ayat zilizodhihirika kwa yule mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu. Tulienda kwa kauli ya Imamu Ali karramallahu wajhahu, tukazungumzia maana taqwa na tukafikia maeneo au mahala patano kwa mtu ambaye kwamba anakuwa na zile alama za kuwa yeye ni mcha Mungu zinaodhihiri kwa waja ambao kwamba wanatizama. Tukirudi tena kwa Imamu Ali karramallahu wajhahu, baada ya kuona mwanadamu ako katika mzunguko wa maisha yake, ako katika sehemu ambayo kwamba yastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala paridhie ile sehemu alipo, na vile vile aepuke ile sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukia. Imam Ali akasema takwa ni vitu ambavyo kwamba an la yaraka Allahu haythu nahak wa an la yafqidaka Allahu haythu amarak, yani asikuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ambayo kwamba amekukataza nayo, na vile vile asikukose katika sehemu ambayo kwamba amekuamrisha. Yani katika mzunguko wa maisha yako, jiwekee CCTV ya nafsi yako ya kuwa sehemu yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaoiridhia, hiyo sehemu yastahili uwepo nayo, ndiyo sehemu ambayo kwamba alikuamrisha nayo, na vile vile uepuke kuona mbali zaidi katika zile sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza nazo. Moja katika alama za wale watu ambao kwamba ni muttaqin mbele ya watu ni as-sidqu fil qawli wal amal, kuzungumza ukweli wa maneno na vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutupatia neema ya ulimi, na akaenda kutupatia ndani ya ulimi ni kuongea maneno ambayo kwamba mwanadamu anastahili kila anachokiongea ndio anachokitenda. Kila unachokiongea mbele ya hadhira au ya watu yastahili uweke athari ya vitendo vile ambavyo kwamba unavyoviongea. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika mazungumzo yake ni vitendo ambavyo kwamba yeye anaviishi navyo, sio kuwa anaongea alafu anaonekana katika vitendo sivyo anavyoviongea. Hii ndio athari ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioiacha kwa maswahaba ambao kwamba walikuwa nayo, kwa familia ambayo kwamba alikuwa nayo, ilikuwa sana anaonesha kivitendo mbali ya maneno. Ndio Bwana Mtume anasema alaikum bisidq, yani ni juu yenu kusema ukweli. Fa inna sidqi yahdi ila albirri, ukweli munaongea inapelekea kwa wema. Yani mwanadamu atakapokuwa anaongea ukweli inampeleka katika sabilul birr, yani njia ya mafanikio. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Bwana Mtume anasema na huo wema unampeleka mtu kuingia katika pepo. Sasa wewe jitizame, wakati utakapoongea ni ukweli, hata kama utakuwa ni uchungu mbele ya watu, ukumbuke ukweli ule ndio unapelekea kufanyika katika mema, na yale mema ambayo kwamba unayechanga kupitia ukweli ule inapelekea wewe mwanadamu kufanikiwa pepo wakati ukiondoka katika ulimwengu huu. Ndio Mtume anasema albirru la yabla, yani mwanadamu akiwa yeye anafanya wema, ujue wema wake hauozi. Wema wowote unaofanya uwe ni mdogo au ni mkubwa, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hauozi. Lakini kinyume chake, wadhambu la yunsa, na madhambi ambayo kwamba tunayoyafanya hayasahauliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ukifanya wema hauozi mbele ya Allah, na vile vile utambue kwa yale madhambi unayoyafanya sirran wa dhahira, ya siri na ya dhahiri, ujue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hayasahuliki. Na ikiwa hayasahuliki, wadayanu la yamut, na mlipaji afya ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shay'in ahsaynahu kitaba, yani kila kitu unachokitenda, kila kitu unachokifanya kinaenda kuhifadhiwa katika kitabu chako. I'mal ma shita kama tadinu tuda, yani fanya utakavyofanya katika huu mgongo wa ardhi, lakini haufi wewe mwanadamu mpaka utakuja kufanyiwa kwa lile ambalo kwamba umefanya. Ndio mwanadamu akitoka katika ulimwenguni mwake akienda kupokea kile kitabu chake, huwa anaenda kuangalia yale maovu ambayo kwamba ni madogo pia anayetizama katika kile kitabu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, wakati ukaenda kukipokea kile kitabu chako kwa mkono wa kulia, itakuwa wewe unajigamba na kuambia wengine, jamani we, hiki ndio kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya kutufuha daniya. Baada ya kupewa kitabu kile, mwanadamu anaingizwa katika pepo, alafu kule katika peponi anaambia kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na munywe. Haya ni kwa yale mlioyafanya katika siku zilizotangulia. Asidqu fil qawli wal amal. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa kupokea kitabu chetu kwa mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ndio ile albirru la yabla. Fa amma man utiya kitabahu biyamini wadhambu la yunsa. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, na yule ambaye kwamba itakuwa anapokea kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasemaje? Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Itakuwa huyu mwanadamu anajutia, uko wapi ukubwa wangu, iko wapi mali yangu? Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha malaika na kuambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni na mumfunge minyororo huyo kuanzia kichwa chake kwenye utosi wake mpaka kwenye nyao za miguu, wakati anafungwa mwanadamu. Thumma aljahima salluhu, kisha anatumbukizwa fi darki alasfali minan nar. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa katika miongoni mwa wale watapokea kitabu chao kwa mkono wa kushoto. As-sidqu fil qawli wal amal, haya yote yanakuja pale mwanadamu atakapokuwa yeye anaongea ukweli kwa maneno anayoyafanya na yale anayoamrisha ya watu, na yeye pia anaonekana katika mstari wa mbele. Ndio hiyo pepo ambayo kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kupatiwa mbele za haki. Sita, tarku riya wal amalu bil ikhlas. Ukitaka kuona mwanadamu yoyote ambaye kwamba amevaa vazi la uchamungu, Huyu mwanadamu katika alama zake huwa anaacha kujionyesha mbele ya watu, na vile vile anafanya matendo yake kwa ikhlas, kwa kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika swala zake, katika kutoa kwake, katika kutembea kwake, katika muamala baina nas, kati ya watu wanaomzunguka. Mtu yule hajionyeshi kwa yeye anafanya ile unaonekana, anafanya amali zile kwa ajili ya kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa ulimwenguni tunapoishi ni sehemu ya kupita kwa mwanadamu, yastahili amridhishe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumridhisha kiumbe kingine chochote, kwa sababu sisi wanadamu hata ukatuchukulia dunia mzima ukatupatia, bado itakuwa haturidhiki. Sasa wewe ni lako la kufanya kubwa ni kuwa na qalbun khashi'a wa amalun bil ikhlas, ni kuwa na moyo mtakatifu na matendo ambayo kwamba ndani yake yana kiungo cha ikhlas. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiaradhi mbele yako, basi inatosha kwa viumbe vilivyokuzunguka. Lakini malasaf utapata sisi katika mara nyingi tunazofanya amali zetu hizi ndogo, katika kutoa kwetu, katika kuswali kwetu, katika kuamiliana na watu wema, katika kuwafanyia watu mazuri, huwa mara nyingi tunataka radhi zao, hatuzihitaji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ukipata radhi zake, wakati ukifanya kwa anayeridhika nayo, ndio pale unajenga akhera yako ya mwanadamu wakati uko katika dunia. Lakini ikiwa unafanyia watu, itakuwa unajenga dunia na akhera vile vile unaifanya nini? Unaivunja. Ndio ule muamala akasema kuwa dunia na akhera wamefananisha kama nguo mbili. Nguo ya kwanza unaoipenda sana na nyingine huipendi, unaivaa kwa sehemu nyingi sana. Mfano wa uniform tunazovaa, utapata kuna uniform unavaa siku za sherehe tofauti tofauti, hauivai sana hiyo. Lakini kuna nyingine hiyo Saturday Sunday ndio hiyo, yani ukija msikitini ukitoka ni kwa sababu haina thamani sana kwako. Lakini kila siku utakapoivaa ile nguo, mwisho wake inachakaa, na kila ukichakaa unaenda kwa ile mpya, unakata kidiku kule kiraka, unabandikiza hii ambayo kwamba unaivaa sana. Hii ndio tofauti ya kati ya dunia wa akhira. Akhira tumeisahau, tumeitupilia mbali, lakini vile katika hubu dunia, katika kupenda dunia kwetu, tunaenda kuingia hii dunia na ndani ziliomo ndani tunajiona tumefika. Wakati mwanadamu anaondoka katika dunia hii, inakuwa yeye katika dunia imemalizika na kule akhera anatafutwa. Kwa hivyo kila siku mwanadamu atakapokuwa anafanya matendo yake kiikhlas, kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo pale anajenga akhera yake wakati uko katika dunia. Ndio Amiri al-Mu'minin Imam Ali karramallahu wajhahu anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo ya waja kutoka kwa wale wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao kwamba wakifanya matendo anaoyatenda katika dunia yao hawahitaji ridha za watu, wanahitaji akaunti yao ijae mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule mshairi anasema, idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khairu man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote hapana kheri kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Saba, katika alama ambazo kwamba mwanadamu zitadhihirika kwake mbele za watu, ikiwa yeye ni mcha Mungu, awe na tawadhu walinul qalb, awe na unyenyekevu na awe na moyo laini ambao kwamba unaweza kubeba mazito, unaweza kupambana na watu ambao kwamba wanamsibu, watu wale wakiwa wanakuja katika njia ya siri au wanakuja katika njia ya dhahiri, wakati moyo wake ni laini, wakati yeye anakuwa na tawadhu, ananyenyekea, anakuwa ni mtulivu mbele ya watu. Huyo mwanadamu ni mmoja katika alama kwake zilizodhihiri kuwa yeye ni mcha Mungu. Mbali ya ria, hafanyi vile kujionesha, bali yeye katika matendo yake kutawadhu mbele za watu, kuwa na unyenyekevu, kuwa na upole, wakati akiongea moyo wake unakuwa laini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja ya alama inayodhihiri katika wale watu wacha Mungu. Ndio utaona katika hadithi wanasema thamaratu taqwa at-tawadhu, matunda ya uchamungu ni kunyenyekea, ni kuwa na utulivu na tumaanina huyu mwanadamu. Wa thamaratuhuma aljanna, na vile vile taqwa ma'a tawadhu, matunda yake ni pepo. Huyu mwanadamu atakapovaa vazi la uchamungu na akawa ni tawadhu, ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mwenye kusubiri katika yale ambayo kwamba yanamsibu, itakuwa huyu mwanadamu ako na ujira wa pepo. Ndugu zanguni Waislamu, katika nane, ibtiadu anil haram wal mutashabihat, tampata katika moja ambaye kwamba ni mcha Mungu, utampata anaepuka yale mambo ambayo kwamba ni haramu, mambo yalokatazwa, mambo yalopigwa marufuku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Huyo mtu wakati ikiwa anajisupervise kwa nafsi yake kuangalia yale ambayo kwamba haya ni haramu, ni lazima ni kuwe na uchonjo kuepuka, utampata mwanadamu huyu anapigana na nafsi yake. Hii ndio inaitwa jihadun nafsi. Mwanadamu anapigana na nafsi yake kwa kuchunga yale haramu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza nayo, na kuwa tayari kuyapokea yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhalalia nayo. Ndio Bwana Mtume anasema alhalalu baina alharam, alhalalu bayin walharamu bayin. Haramu pamoja na halali ziko wazi. Hakuna mwanadamu yote ambaye kwamba sahihi yeye ni Muislamu na ni mu'min anayetambua hili ni haramu kumbe ni halali, anautambua hili ni halali kumbe ni haramu. La, yako wazi mambo katika kitabu Allah wa sunnatu Rasulillah. Hizo ndo nuru mbili ambazo kwamba tutatembea nazo, lakini katika kubainisha katika nuru hizi mbili bado tunakaa katika giza, kwa sababu hatutumii Qur'ani yetu kivitendo, kwa amali zetu, kwa masiri yetu ya maisha, kwa harakati zetu. Qur'ani tumeiweka tu kupata thawabu. Ukisoma aya harufu moja upata thawabu 10, lakini hatu apply katika matendo yetu ya kila siku, kama vile ambavyo kwamba sunna tunazosoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatuzifanyii kazi, ndio utakuwa tunaishi katika giza, kama vile ambavyo kwamba mshairi anaposema liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balighu fi haliki dhulumat. Anasema kuwa waumini wamebahatika kuwa na nuru mbili, kitabullah wa sunnatu rasulillah, lakini fama balighu fi haliki dhulumat, kwa nini wanaendelea kuishi katika giza wakati umebeba nuru mbili, tochi mbili, huku unajigonga na vikuta na miti? Yamaanisha tochi hizo mbili kwako bado hazifai. Mwisho kabisa, alhubbu alquran wal amalu bihi. Ukitaka kumwona mmoja katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Anakuwa na mapenzi ya Qur'an. Haitoshi tu kuwa na mapenzi, wal amalu bih, na anafanyia kazi kwa kila aya anayoisoma. Sikumaliza msahafu tu, sikukamilisha kuhatimisha tu, bali ile aya unaisoma unaifanyia kazi katika maisha yako ya hapa duniani. Ndio ule anasema katika hadithi, tafakkuru saa khairu min alfi rak'a, kutafakari mwanadamu muumini kwa makhluqati llah, kwa mambo Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ameyaumba katika ulimwengu, kwa jisalili moja inakuwa bora zaidi kuliko mtu kuswali raka 1000. Hii maanisha atafakkur wa tadabbur, kufikiria na kuzingatia ayati llah, miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakupelekesha kubadilisha maisha yako, inapelekesha kugrow katika harakati zako, zinakubadilisha mwelekeo wa masiri ya maisha yako, muamala baina nasi inabadilika kwa sababu umekuwa tayari kutenda, kufanya kazi kwa yale maneno ya bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ndugu zanguni Waislamu, yastahili tujizatiti na kujikaza kuepuka yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo ili tufaulu fi dunia wal akhirah, na vile vile tuwe tayari kupiga makamama na kuwa nao tayari kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nayo ili tupate kufaidika hapa duniani na vile vile kufaulu kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.